Dedicate to you, UNHCR, OPM, and all partners.
True Tracks.
Thank you very much for being here today to
Tunashukuru sana kukuwa hapa leo kwa siku ya leo
celebrate the World Refugee Day 2022.
kusherehekea sikukuu ya mkimbizi duniani mwaka wa 2022.
My name is Arata,
Anaitwa Arata,
and today I'm representing our team leader, Mr. Kennedy Sabo,
na leo anarepresente team leader wao Kennedy
who's currently on mission.
kwenye alienda kukazi mafasi yengine.
First of all, thank you very much for the organizers of this wonderful day,
Kwanza anasema asante sana kwa waandalizi wa hii sikukuu,
but also thank you very much for all of you who are here today to celebrate this day together.
na pia anasema asante kwa nyinyi wote wenye mko hapa siku ya leo.
So thank you to the applause to all of you.
Tunashukuru kabisa na mpigie makofi nyinyi wenyewe kwa kuona mlifika kwa siku ya leo hapa.
So, World Refugee Day
Sikukuu ya mkimbizi duniani
is intended to be the celebration of the human spirit and the courage of the millions of people
inasherekewa kwa kuencourage ama kutia moyo watu wengi na kwa waliokimbia duniani
who, despite of being displaced and dispossessed, they strive to improve their lives and those of the families and the communities.
ambao walikimbia nchi zao na wanapenda tena kujenga maisha yao mpya yao na familia zao.
Yet this year we are again reminded of the work that we have ahead of us as the world leaders remain unable or unwilling to resolve conflicts.
Na tunaendelea kufanya hiyo kazi ili kuboresha makazi ambayo tulianzisha kufanya na tunaendelea kufanya.
We at UNHCR recently announced the seemingly unimaginable that there are currently over 100 million people who have been forced to flee their homes.
UNHCR imetangaza kusema kwa sasa kuna watu zaidi ya milioni 100 watu ambao walikimbia nyumba zao na kwenda kuwa marefugee.
This is not just about figure. 100 million people, and this includes people who have fled their countries, including people who are here today with us.
Na hiyo sio tu namba ya watu, sio tu idadi, lakini ni idadi ya watu pia, na miongoni mwa wale ni sisi wenye tuko hapa kwa siku ya leo.
Let me put this into a bit of more context. 100 million people currently being displaced. Uganda hosts over 1.5 million refugees.
Mwa wale watu milioni 100 wenye walikimbia nchi zao, Uganda yeye yenyewe iko na zaidi ya milioni 1.4 ya wakimbizi.
So you can imagine how big this 100 million people is across the world that are forced to flee.
Kwa hiyo utaweza kujiambia kabisa jinsi gani wale milioni 100 watu ni watu wengi sana ambao waliacha nchi zao kukimbia.
The war in Ukraine, as well as new or continuing emergencies in countries such as Ethiopia, Burkina Faso, or Myanmar, Nigeria, or Afghanistan, and of course, DRC, have all contributed to this increased number of people who are displaced.
Na kenye kilituma idadi ya watu ambao wanakimbia nchi zao ni kwa mfano hiyo vita ya Ukraine na ingine migogoro mbalimbali kunapatikana Niger na manchi mbalimbali, inatuma idadi ya wakimbizi inaongezeka dunia nzima.
The solution deficit continues to grow as more people are forced to flee than the people who are able to return home or to resettle to another country or to integrate fully into the country where they seek asylum.
Na idadi ya watu ambao wako na kimbia ni zaidi kushinda watu ambao wanaenda nchi ya tatu, ama zaidi ya watu ambao wanarudi kwa nchi yao. Yaani watu ambao wanakimbia ni wengi zaidi.
So in other words, forced displacement is outpacing the solutions for those who are on the run.
Yaani kukazishwa kukimbia inatuma watu wengi wanafanya vitu ambavyo walikuwa wanatarajia.
But it doesn't have to be that way.
Lakini hile kabisa haiko ndio inahitajika.
Leaders can work together.
To make the peace and resolve the plight of the displaced with lasting and humane solutions.
Lakini hiyo sio mzuri. Pamoja tunaweza kuungana kuleta amani ya kudumu na kufanya hiyo kuboresha hiyo hali ya wakimbizi ili wasikimbie tena nchi zao.
And displaced people and host community can work together to live in harmony and find solutions together.
Na wakimbizi na wenyeji wa mgini wanaweza kutumika pamoja katika amani ili wapate suluhisho za kuwasaidia wote pamoja.
In Kyaka 2, UNHCR, together with OPM, partners, the hosting district, sub-counties, refugees and host community have continued to work together for the benefit of refugees.
Kwa kambi ya Kyaka, UNHCR, OPM na zingine mashirika zinaunda nguvu kutumika pamoja ili kusaidia wakimbizi.
And on behalf of UNHCR, we'd like to thank all the stakeholders in their efforts in supporting the refugees in Kyaka 2 refugee settlement and also elsewhere.
Na kwa niaba ya UNHCR tunashukuru kabisa washirika wengine ambao wanaendelea kusaidia wakimbizi hapa Kyaka na nafasi nyingine pote.
Particular thanks goes to the government of Uganda, including OPM, the district and sub-county, to keep this open door policies to continue receiving refugees to seek safety.
Shukrani yetu ya dhati inaendea pia serikali ya Uganda. Tunaona OPM na ingine mashirika ya serikali pokea zaidi ya watu 4,000 waliokimbia kutoka Uganda au kutoka Kongo kuja hapa Uganda.
And despite the limited and stretched resources available within settlement, those arrivals were warmly welcomed by the government of Uganda. They were provided with plots, NFIs, food and necessary services and assistance, such as health, nutrition, wash, food, protection, and so on by various partners, including the ones who are here today.
Na wakati wale wakimbizi wanafika hapa walipata servisi mbalimbali kama vile chakula, kama vile vitu ambavyo vinafaa kwa afya na mambo ya kuwasaidia maisha yao ya kila siku. Na hiyo yote inatokana na kazi ambayo vitongole mbalimbali inafanya mahali hapa.
From December 2020 up to present, UNHCR, working together with OPM, police, partners, and also RC members, managed to repatriate more than 500 Burundians to go back to the country of origin.
Na tangu mwaka wa 22 UNHCR na OPM inatumika pamoja ili kuwarudisha zaidi ya wakimbizi 500 ambao wanapenda kurudia nchi yao.
Returning home or permanently establishing themselves in their new home provides a life-changing sense of security for those who once had to leave everything behind when they were fleeing.
Na hiyo inafanya wale watu ambao waliacha kila kitu nyuma, inawapatia tena usalama, inawapatia tena kuanzisha maisha mpya.
We have also worked tirelessly to process a number of extremely vulnerable refugees to a third country as part of the durable solution.
Na pia ingine kazi tunafanya ni kubeba wale ambao wakimbizi ambao wanateseka zaidi, kubeba mu nchi ya tatu.
Despite all these efforts that I mentioned now, amidst the global increase of the number of displaced persons in the world,
Jinsi nilisema pale mwanzo, idadi jinsi iko inaongezeka ya wakimbizi duniani mzima.
UNHCR Uganda operation funding, we only receive 21% of what is needed to support refugees in Uganda.
Na kama UNHCR Uganda tunapata tu 20% ya msaada ili kusaidia wakimbizi hapa Uganda.
And we continue to work very closely with donors to plea for more funding to support the refugees in Uganda.
Lakini tuendelea kutumika pamoja na wale ambao wanasaidia kipesa ili tuwaombe kabisa waendelee kusaidia mateso ya wakimbizi hapa Uganda.
As the number of new arrivals in Uganda continue to grow, the available resources, including budget, but also the land and services, are becoming increasingly stretched.
Na gisi wakimbizi wanaendelea kuongezeka na kuingia katika nchi ya Uganda, na sisi pia tuendelea kuongeza miradi mbalimbali za kuwasaidia wakimbizi.
And we heard you, we heard You, the refugee leaders, the refugee representatives today, and even we continue to hear every day the challenges that still remain in Kyaka.
Na tunaendelea kusikiliza, tulisikia malalamiko yenu na malalamiko ya viongozi wa wakimbizi ya changamoto ama mashida ambayo wakimbizi tunaendelea kupata katika hapa mji wa Kyaka.
This means that we have to protect the existing resources and the environment and have to be creative and innovative in what we do with the limited sources available.
Na kwa hiyo tunaomba kabisa muendelee na chunga mazingira mzuri na hiyo mambo ambayo mko nayo tayari muichunge mzuri ili iwasaidie maisha.
And often the refugees themselves are the ones with innovative ideas, talents, knowledge, ideas, solutions. Like what we have seen today among the refugees got talents, right?
Na kweli kabisa tuliona kama wakimbizi wako na vipaji, wako na vitu vyenye walizaliwa nayo kama vile makapasite ambayo zinaweza kuwasaidia.
And I want to applaud all the refugee performers as well as the exhibitors for their wonderful performance and also their presentations. Big applause, please.
Na mimi napigia makofi kabisa, makofi wale ambao walicheza hapa wakuonyesha vipaji mbalimbali ya mchezo na wale ambao walionyesha mambo fulani fulani ambayo wanafanya kama vile wakimbizi. Tunawapigia mikono kabisa.
You all have talents. You have amazing talents.
Ninyi wote mna vipaji vikubwa kabisa.
Okay, so let us use that talent,
Yaani tutumikishe kabisa hiyo vipaji ambayo tuko nayo kama wakimbizi.
knowledge and solutions.
Ile ufahamu na elimu na suluhisho tuko nayo.
And we shall continue working with those partners, OPM, district, and of course host community and the refugees themselves,
Na tutaendelea kutumika na OPM na serikali na wenyeji wa mwingine na wakimbizi wao wenyewe,
with a focusing on leveraging those refugees' existing capacity and knowledge.
ili tusaidie hiyo vipaji ambayo wakimbizi wako nayo tuiboreshe.